Wapumbavu walikataliwa, taa zao hazikuwa na mafuta. Lakini wale wenye taa kwenye mafuta kwenye taa zao walikubalika. Taa ndio inayokuongoza kwamba leo nifanye nini. Yesu huyu hapa anasema na mimi jambo gani? Nifanye nini leo? Nifanye jambo gani? Na taa ndio inayokukumbusha ni mambo gani ambayo sijafanya. Ile taa ikae na mafuta siku zote. Sikiliza. Mimi mtoto wangu wa watatu anaitwa Mikaeli, wa pili anaitwa Israeli, na wa kwanza Gideoni, wa nne Melkizedeki, na wa tano ni binti anaitwa Hosiana. Wakati nasoma primary sikuwa hata na mia ya tuition. Ndio tumeanza kazi ya Mungu Bomba Mbili. Akawa naenda shuleni darasa la 4 bila mia, akapigwa na mwalimu hapa, mkono huu ukafyatuka, ukawa huu mkono haukunjiki, ukawa unanyoka tu hivi. Mia hamna. Mambo ni magumu, kila mahali pamefungwa, hamna mtu anayekukumbuka kukupa pesa. Na wewe mwenyewe moyo wako hauna hesabu ya kusema nifanye nini nipate nini pesa. Hayo ndio mambo ya kufungua, kwamba ufunguke, watu wakutambue kwamba Mashaka yuko kanisa la mahali hapa, njoo unaitiwa kazi. Amina. Ufunguliwe upate kibali ya kujulikana na wanadamu. Wako wanadamu watafuta wafanyakazi, na kuna watu wafanyakazi watafuta wa kuajiriwa. Wako vijana watafuta binti wa kuoa, na kuna mabinti wanatafuta kijana wa kuoa. Hawaonani hawa watu kwa sababu pana kifungo. Lakini pakifunguka unasema kumbe jawabu la shida yangu liko hapa. Amen, amen. Yani Mungu hutokeza njia mahali pasipokuwa na njia, pale ambapo ulikuwa pajui, lakini nakuwepo njia pale pale. Sasa wakati ule pale palikuwa pameshikana, mia hamna, hatuna nyumba ya kuishi, tukajenga nyumba ya udongo. Wale watoto wakasoma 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 shule Kigoma, sehemu moja inaitwa Shuga, wilaya ya Kasulu. Kule kwa sababu nilikuwa naye mbali, ilikuwa haipiti siku bila kutaja, bila kumwombea, maana alikuwa siamini kama yuko salama, maana siko naye karibu. Kwa hiyo alikuwa anatumia gharama ya maombi, natuma maombi Kigoma, yakamzingira yule mtoto, yakamlinde, yakampiganie, na huko namwomba Mungu hapa nilipo mambo yafunguke. Haleluya, haleluya. Jawabu la Mungu likaja hivi. Kule Kigoma yule Mika akakutana na wamisionari wa kanisa la Anglikana, masista wa Jerumani. Wakaniambia, mchungaji, huyu mtoto ni wa kwetu, tutamtunza sisi. Akasoma form 1, form 2, form 3 mpaka form 4. Akafaulu kwenda high school, shule akalenga kule Kigoma. Alipomaliza akaingia udaktari, akafaulu kwenda kusomea udaktari. Hatukupata mkopo, maana alipata marks ambazo haziruhusu kupata mkopo. Alianza na diploma. Wale wazungu wakalipia miaka 4 shilingi 1,800,000 wanamlipia. Hebu fikiria, Mwanglikana Mjerumani anamlipia Mpentekoste Mtanzania. Jamani, hapo ni Mungu au sio Mungu? Sikuwa na mia wakati anasoma, lakini imefika mahala anasomeshwa na watu nisiowajua na wenyewe wanijui. Walianza kuwa naye hawajaniona, lakini yule mtoto alipata kibali. Maana hapa katikati ni funguo zilikuwa zinafungua. Ufunguo wa mbinguni unafungua popote, unafungua popote. Sema amina. Ufunguo wa mbinguni unafungua popote.
Hata kwenye tumbo la samaki panaweza kuwa na ruru, sema amina. Hata kunguru wanaleta mkate, sema amina. Hivi wana wa Israeli wakati wanatembea jangwani, ile nyama na mikate, kuna mahali palipokuwa usikia pameibiwa mikate, eh? Usikia kuna nchi imepoteza mikate, ila ni nani alitenda? Mungu. Wakati wowote funguo zinapofungua, matendo yako yanapojulikana na Bwana na unayatenda bila kuwa na shaka, bila kuwa na dosari, bila kuwa na kipengele, bila kuwa na hila, bila kuwa na kunyanzi, bila kuwa na dhambi. Biblia inasema mpingeni shetani mkiwa thabiti katika imani. Unapompinga shetani, hata kama uko mwenyewe hapa, ukisimama magharibi panapigwa na kusini na kaskazini na mashariki panapigwa, milango iliyofungwa inafunguka na matokeo unayaona. Sema.